Yes, bwana, ni siku nyingine tena hapa niko na Nasoro na tunazungumza usajili wa Yanga kwa sababu hili ni dirisha kubwa la usajili na tayari tumeanza kuona vyuma vinaanza kushushwa kuelekea msimu wa mwaka 2026-27. Jangwani kumeanza kunoga. Nasoro ana maoni gani katika hayo? Basi sisi tukiwa tunazungumza na Nasoro, mimi naitwa Babu Ali. Wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia komenti yako, mambo hapo yakaenda vizuri kabisa, na subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata interview kama hizi, uwe wa kwanza kumsikiliza Nasoro kila ambapo anakuwa anaweka madini yake hapo. Na sisi udhamini mkubwa tunapewa na J na R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana katika saluni zetu upate huduma poa, huduma safi ya kunyoa. Na huduma hizi zinatolewa kwa malika yote, lakini pia kwa jinsia zote. Na ndio maana tunasema unisex kwa wanawake na wanaume. Na baadaye mwisho wa video hii nitakufahamisha pale ambapo unaweza kupata huduma zetu na huduma gani ambazo zinapatikana kutoka kwetu J na R Mtita Unisex Saloon. Siku nzuri sana tukiwa zetu hapa town katikati kabisa. Location yetu mara nyingi huwa haibadiliki. Ni posta hapa bustani maarufu kama Kaburi Moja. Nasoro, vipi kaka?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kukutana na wewe Babu Ali.
Sasa mimi mwenyewe nashukuru bwana. Tumezungumza sio siku nyingi, siku mbili nyuma hapo. Lakini kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye ametambulishwa hizo siku mbili nyuma hapo. Leo tumerudi tena tukiwa tunaona Young Africans tayari mpaka sasa ametambulisha wachezaji watatu. Mmoja wapo Chuga Boy tumemshuhudia, lakini pia na wachezaji wawili wengine ambao tumeshuhudia. Sajili hizi kwako wewe kwanza Nasoro, kama shabiki wa Yanga unachukuliaje?
Kwanza mimi nimechukulia vizuri na nimewaelewa viongozi kitu gani wanachokihitaji. Kwa sababu ukija kuitizama hizi sajili, Yanga wameenda kusajili vijana.
Damu changa.
Damu changa. Kwa nini Yanga wameenda kusajili vijana? Kwa sababu wachezaji wengi wazawa waliokopo Yanga umri tayari ushaenda.
Ndio.
Wachezaji wengi wakubwa. Si ushaelewa?
Sasa
Sasa Yanga wanaona hawa tayari muda wao hawa wazee ushafika mwisho.
maji ya jioni.
Maji ya jioni. Kwa hiyo waende kwenye timu zingine wakapata hela za kula. Si ushaelewa? Hapa sasa tunakuja na damu changa ambaye ana uwezo wa kukaa Yanga hata miaka 5 mbele. Ukimzungumzia kama Chuga, takriban kuja kumwangalia miaka 18, miaka 19. Kuja kumwangalia forward, kuja kumwangalia beki. Na wapongeza sana viongozi wa Yanga.
Nasoro, ukiwa wewe unawapongeza hapo, kuna mashabiki wa Yanga wengine hawana imani, wanasema mbona Yanga kama tumeanza na gia ndogo sana. Mbona msimu huu Yanga kama wachezaji wetu mbona kama haeleweki? Mbona kama tunapotea hivi msimu huu?
Babu Ali hatupotei. Hii ni mwanzo wa usajili. Vyuma vipo. Na pili, hawa walivyokuja, hata Baka alikuja kama hawa.
Huyu Ibrahim Bacca.
Ya, Baka alikuja nani alikuwa anamjua? Na anavyokuja Yanga walisema huyu kweli ataweza. Ila Baka anaweka mbao wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo na sisi tuwe na imani na wachezaji waliosajiliwa. Tukiweka imani kwa wachezaji watu waliosajiliwa, hawa kuna wageni wanaokuja, kuna watu wataenda kwa benchi nao.
Bwana, hawa kina Chuga Boy.
She wangu, ukija kuangalia wachezaji mawinga wazawa waliocheza vizuri ndani ya msimu ulioisha, Chuga Boy huwezi ukamkosa,
Ndio. Abushiri.
Abushiri huwezi ukamkosa.
Sasa.
Ukimwona mtu anaenda kuukataa usajili huu, basi aende kupimwa akili.
Bwana.
Ya, anakuambia hakuna mtu asomjua Chuga. Chuga akacheza mechi nyingi, si ushaelewa? Na watu wamemuona kwenye ligi.
Sasa.
Yule beki hakuna mtu asomuona Mashujaa.
Ndio.
Hamisi kuanzia Zanzibar mpaka Dar es Salaam.
Sasa.
Kwa hiyo Mashujaa kila mtu kamuona. Wasiwasi wao upo wapi? Kwa hiyo sisi tunawaambia wasubiri. Babu Ali, hii nchi kuna usajili ukifanywa hii nchi itatikisika.
Bwana. Chanza mikwala Nasoro.
Sio mikwala Babu Ali. Nilikuwa sijazama dipu kuona, ila tayari nishaona baadhi.
Umezama deep.
Nimezama dipu, imefichwa lakini kidogo nimepekenyua kidogo nimeona.
Bwana Nasoro, tunafahamu usajili Yanga Afrika sasa hivi umekuwa kufichwa sana, watu hawataki waone timu yao inasajili nini.
Wao watu hawataki kuona, ila kila watu wana vyanzo vyao. Na kila watu wana sehemu yao ya kuzama kwenda kupata majibu.
Chanzo chako Nasoro kinasemaje wewe?
Chanzo changu mimi, Wanaomshangilia mashabiki wa Simba ndo mchezaji wa Yanga.
Wanaomshangilia mashabiki wa Simba.
Wanaomshangilia mashabiki wa Simba ndo mchezaji wa Yanga.
Hebu subiri kwanza. Mashabiki wa Simba kuna watu wengi sana ambao wanawashangilia. Kuna Feisal Salum Feitoto, ni mchezaji wa Yanga.
Feitoto hawezi kumpata Babu Ali, nitatembea hapa mpaka Kariakoo. Feitoto,
Lakini si ndio wanamshabikia?
Babu Ali, Feitoto kabla hajaenda kuongea na Azam, kwanza Yanga wakunje B moja atie mfukoni.
Bado kuna kile kipengele kilichokuwa kwenye mkataba kipindi anauzwa.
Ya Babu Ali, kuanzia jana juzi, mashabiki wa Simba kila shabiki anamtaja Shalulile.
Hapo bwana, hapo Nasoro tuache kwanza. Shalulile sisi tunajua anahusishwa na tetesi Simba Sports Club. Na wiki hii ndio imekuwa tetesi kubwa kwa Simba.
Bado muda saa tu.
Unamaanisha nini?
Babu Ali, bado muda na saa Shalulile kuvaa jezi za Yanga.
Mmeanza kutikisa kibiriti. Yaani kwamba mmeanza kuwachanganya mashabiki wa Simba.
Babu Ali si hatutishi.
Mnatengeneza propaganda sasa.
Sisi hatutengenezi propaganda. Simba wanashangiliaga, Yanga anakujaga kucheza mchezaji. Hata kwa Stephane Aziz Ki, mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanamchukua Aziz Ki. Ila baadaye Aziz Ki alikuja kucheza wapi?
Yanga.
Kaa na hii ya Shalulile.
Lakini kipindi cha nyuma tulisikia Fabrice Luamba Ngoma anahitajika Yanga, mwisho wa siku acheza Simba. Tukasikia Simba akisema kwamba walimtaka Kante, nyewe mkamchukua Conte.
She wangu
Propaganda hizi kwenye sajili.
ukiambiwa Yanga alimtaka Ngoma. Hivyo Babu Ali, Ngoma si alikuwa na timu? Kwa hiyo manake wewe mpaka anakuja hapa si ushafanya mawasiliano na timu? Inakuwaje mtu anakuja kumiba hapa? Hiyo ni mtu anajipiga kiki.
Vipi?
Yaani mtu anajitia kama kaongea na yeye. Ila Simba hawezi kufanya usajili bila kusema wamempokonya Yanga. Utakuwa mjini hawaendi. Shusha. Mimi nimesikitika sana mashabiki wa Simba wamepiga sana kelele kwa Shalulile. Alafu Shalulile, ujue Shalulile.
Ndio. Peter Shalulile.
Peter Shalulile kazoea kuvaa jezi za njano na kijani.
Maana ukiniambia Shalulile inawezekana ukaa na Shalulile mwingine Afrika ya Kusini. Peter Shalulile.
Kazoea kuvaa jezi za njano na kijani. Shika maneno yangu Babu Ali. Hii video Babu Ali iweke.
Kwani Shalulile hajawahi kuvaa jezi ya design nyingine labda nyeusi, nyekundu?
Nyekundu aweze kuvaa, kwani mganga kienyeji?
Shalulile kazoea kuvaa jezi za njano na kijani.
Shalulile kazoea kuvaa jezi za njano na kijani. Shalulile hawezi kuvaa jezi nyekundu akawa kama mganga kienyeji.
Kwa hiyo kaifuata jezi ya njano.
Muda na saa tu Yanga kwenda kumtambulisha.
Sasa mbona Yanga mnahusishwa na mastriker wengi, mara Justice Figueiredo, mara Shalulile tunasikia, tuelewe vipi?
Babu Ali, kitu walichoenda kukifanya Yanga, Yanga kwa wachezaji wazao wa ndani kaenda kusajili vijana wadogo kusudi wakae muda mrefu ndani ya Yanga Afrika. Kwenye klabu bingwa, huku kwenye wachezaji wa kimataifa
Balaa tu.
Yanga kuna kufuru kaenda kuifanya.
Bwana.
Babu Ali, tusubiri muda na saa. Kuna watu maji watakuja kuita mma.
Kwa hivyo vyuma vya Kiafrika kwa kimataifa vinaanza kutambulishwa lini Nasoro? Pamoja na huyo Shalulile ambao unaniambia hivi sasa.
Yanga utambulishaji wao kama Mziraili mtoa roho. Mziraili toa roho akwambii saizi nakuja kukutoa roho. Bali unasikia tukashafika kufanyaje? Kukutoa roho. Ndio utambulisho wa Yanga mwaka huu.
Anagonga hodi tu.
Utambulisho wa Yanga mwaka huu uwezo ukaambiwa muda fulani, sisi watoto wadogo. Mambo hayo anayo Simba kwa watoto wadogo, kwa muda fulani tutatambulisha fulani. Yanga wewe unachezea Instagram utakutana naye.
Umeona jana hafla hao wawili.
Kwa hiyo Yanga wewe ukichezea simu unaenda kukutana naye nikasajiliwa. Ila Peter Shalulile, na kurudia tena Babu Ali. Peter Shalulile. Peter Shalulile. Njano na kijani. Na kurudia tena Peter Shalulile, njano na kijani, anacheza ligi yetu. Tajiri kakasirika.
Anacheza ligi yenu, anacheza timu yenu. Kama kucheza ligi yenu na maana anaweza akacheza hata Simba, Azam, anaweza akacheza Singida Black Stars.
Hawezi kwenda. Sasa Shalulile aende kucheza Simba, timu ambayo ina miaka 5 haijachukua kombe la ligi. Kweli mtu kama Peter Shalulile anaweza kwenda kucheza timu kama hiyo?
Kigezo ni pesa tu.
She wangu, Peter Shalulile hawezi kwenda kucheza timu ina njaa ya vikombe. Peter Shalulile anatoka Mamelodi, maana kazoea vikombe. Hivyo rafiki yangu, huwezi ukatoka kwenye familia ya kitajiri Babu Ali, ukaenda familia maskini tukataka njaa. Hakuna mtu anaiombea njaa, watu wanaombea utajiri. Kwa hiyo ukipenda Simba maana wewe unajiombea uwe na njaa. Yaani unajiombea wewe uwe maskini. Ukipenda Yanga maana unajiombea wewe uwe tajiri.
Wanayanga bwana wamehama kutoka kwa Girumugisha, sasa wamehamia kwenye tetesi ya Shalulile. Shalulile kinachoonekana hapa kama kuna propaganda inatengenezwa kuwatoa mchezoni watu wa Simba.
Babu Ali, usiwadanganye watu. Babu Ali, usiwadanganye watu. Kwa Yanga wamehama kwa Gilimugisha. Tusubiri usajili umalize kutangazwa.
Wote wa kwenu
Babu Ali, usiwaambie watu. Kwa sababu hapa wachambuzi wengi washaongea. Gilimugisha kaenda Tripoli, mpaka leo Tripoli wamemtangaza.
bado.
Tusubiri. Babu Ali, tusubiri. Usiwe na haraka Babu Ali.
Kwa ile anaonekana na sign ile ilikuwa ni AI.
Kasaini wapi Babu Ali? Gilimugisha. Kwani Pistoni kalala Mayele Babu Ali?
Ile picha AI.
Amesaini pale, katambulishwa hajatambulishwa?
Tambulisho.
Kwa nini Gilimugisha sitambulishwa? Babu Ali, muone macho ambiwi tazama.
Kwa Girumugisha wa kwenu.
Babu Ali, mimi niliongea, niliwaambia viongozi wa Yanga tunataka quality 1. Quality A na quality B. Viongozi wa Yanga ndio kitu walichoenda kuongea. Ukitaja Gilimugisha unahitaji grade 1. Ukitaja Shalulile unataja grade 1 hiyo Babu Ali. Hauwezi eti Muhindi anaishi kwa ajili ya mikopo aende kuchukua wachezaji hawa.
Lakini kuna shabiki wa Yanga bwana, wakati Shalulile tetesi namuhusisha kwenda Simba, kuna shabiki wa Yanga alimaliza maneno akanambia wanaleta mtu ambaye tayari kashamaliza maisha yake ya mpira, ameshaisha. Leo hii tena nasikia akitajwa huko Yanga, unamtaja Nasoro.
Huyo mtu uko nenda akampima akili.
Shalulile hajaisha.
Hajaisha Shalulile. Si wangu Shalulile hajaisha. Yaani Yanga
Sasa mbona Mamelodi hachezi kule?
Mamelodi acheze na katika kashamaliza mkataba, anachezaje Babu Ali? Shalulile kamaliza mkataba. Kawaambia Mamelodi inatosha. Anachezaje?
Yaani yeye mwenyewe ndo kaambia Mamelodi inatosha.
Inatosha. Babu Ali, tarehe 12 kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wataenda kufa uwanja wa Uhuru.
Ndio.
Sio kufa kwa kupigwa. Honyo wataenda kupewa Simba. Honyo wataenda kupewa Simba. Kuna baadhi ya mashabiki watazimia na wengine wataenda kufa. Kwa sababu sisi tuna hamu na mai wetu. Msimu huu tulimfunga, msimu ulioisha tulimfunga kwenye ngao ya jamii tu. Hatujaonana nao tena mpaka leo. Kwa hiyo sisi tuna hamu lini tuende kukutana na mai wetu. Bahati nzuri shirikisho washapanga. Tunaenda kukutana na mai wetu tarehe 12 na uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwenda kukutana na mai wangu.
Nasoro bwana, tukianzia hapo hapo kwenye ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara umeiona bila shaka Nasoro. Ratiba ambayo imepangwa kwenye muundo wa digital, digital ndio itasimamia, namaanisha imepangwa, lakini digitali ndio kidigitali zaidi itasimamiwa. Na tumeona Young Africans, Simba Sports Club hivi sasa mmehamia uwanja wa Uhuru bwana, wote mmekimbia KMC pale.
Babu Ali, hapa nikwambie, sio shida wote kuhamia uwanja wa Uhuru. Kuna mtu ataenda kukimbia uwanja wa Uhuru. Babu Ali, shika maneno yangu haya nakwambia.
Kuna mtu atakimbia.
Si aliwahi kukimbia KMC baada ya siku kufika pale? Sasa leo tunaenda kukaota uwanja wa Uhuru. Kuna mtu ataenda kukimbia Babu Ali.
Mbona mnafuatana fuatana sana
Sasa tufatane, uwanja wa Uhuru upo sehemu karibu ya wa mashabiki wote kwenda kwao. Ila matokeo yataenda kupatikana. Kuna baadhi ya watu watahama uwanja wa Uhuru.
bwana? Matokeo yatapatikana kwenye ligi au mchezo wa kwanza
Huo wa kwanza tu. Hawatotaka tena kukaa shamba la Uhuru. Watakimbia.
kwenye shamba la bibi?
Sisi tunawajua hawa. Hawa sisi dawa yao tunayo sisi. Hakuna mtu mwingine. Sisi hawa tunawaseti kama redio, muda huu yonge besi, muda huu yonge nyenze, muda huu yonge kidogo kidogo. Ndio Simba sisi tunavyowaseti. Sisi Simba kama mke wetu akiwa anaumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Nasoro hapo kwenye dabi bwana. Dabi bwana mmepanga tarehe 12, imepangwa tarehe 12, lakini Oktoba hapo kuna dabi nyingine. Wana Simba nimeona ratiba ameiweka pale kwenye page yao. Ukiingia hivi sasa utaiona au nikuonyeshe. Na wamefurahi sana yani kwamba baada ya tarehe 12 Oktoba mnakutana nao tena.
Nimeiona shabiki wa Simba wakiwa wenyewe kama wenyewe watakwambia Yanga wanaitaka kukutana nao. Hilo akiwa chooni wanajisaidia.
Hawezi kukwambia mtu Yanga anataka kukutana naye. Shabiki wa Simba yupo tayari aumwe ukimwi kuliko kukutana na Yanga. Nakwambia hivyo, kamuulize kwenye ligi mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga mwaka gani?
Hivi unajua Simba kuna confidence kubwa kwa sababu msimu ulioisha haujapata matokeo dhidi yake.
Kama jibu atakugea. Si kweli. Kama utamsikiliza shabiki wa Simba anakwambia Yanga hajapata matokeo kwa Simba, basi kampime akili. Yanga kaenda kuchukua ubingwa kwa pointi ngapi?
Kamzidi Simba alama 2 tu.
Alama 2. Yanga na Simba walipokutana zote mara mbili, Yanga kachukua pointi ngapi kwa Simba?
Mmegawana pointi moja moja, jumla 2.
Yanga kachukua ngapi?
2.
2. Si ndio hizo zimeenda kumpa ubingwa Yanga? Kama Simba asingempa pointi 2 Yanga angechukua ubingwa.
Yaani matokeo kuvuna alama zote tatu.
Unasemaje Yanga hajachukua pointi kwa Simba? Sisi tumechukua matokeo kwa Simba ndio ameenda kutokea ubingwa alama 2. Sawa, bila alama 2 za Simba si ubingwa tusingechukua. Na Simba hawajisikii raha mpaka Yanga achukue ubingwa.
Lakini kikubwa kinachoonekana msimu huu, msimu ulioisha, wewe hujamfunga Simba.
Sasa she wangu, sio shida kumfunga pekee. Sisi shida yetu na ubingwa kwa viongozi hawa. Hawa hawa. Huku Mangungu, huku Magoli. Ubingwa mwakani tena.
Unataka kutengeneza propaganda.
Mwakani tena, sio propaganda, mwakani tena.
Wana Simba hapo kwenye amani hivi sasa.
Amani wapate wapi?
Mnatengeneza propaganda.
Simba hawana amani. Kama kuna mtu anakuambia Simba ana amani, huyo hana akili mzuri. Ndio timu peke yake duniani na wadhamini wawili.
Hamna. Hamna kitu kama hiko bwana.
Aya.
Kuna mmoja mzabuni, mwingine mdhamini.
Yule mzabuni anataka kuingia, umuone anavyotaka kuingia. Yule mwaya, huku muhindi. Kila mtu ana sifa yake. Wana Simba wameshikwa babaya. Wana Simba wakipumua labda kaburini.
Lakini wao kikubwa wana imani kwamba Oktoba wanaenda kupata matokeo.
Simba hawezi kupata matokeo she wangu.
Na wanaanzia kwenye hiyo dabi ya tarehe 12.
Babu Ali, nia na mazumuni yetu sisi tarehe 13 tukafanye paredi.
Yaani mnaanzia paredi kwenye kabla ya msimu kuisha.
Sisi kuna jambo tunataka kwenda kulifanya Msimbazi. Waislamu wanakuambia alikiswasu haki. Yaani kisasi kulipa ni wajibu. Sisi tumewaambia viongozi wa Yanga, hii mechi haina masiala. Hii mechi ni botali, hata mimi nife Yanga ichukue ushindi.
Ah bwana.
Ya, Babu Ali, hii mechi ni botali, mimi kufa Yanga ikachukua ngao ya jamii.
Sema hivyo Nasoro.
Nipo tayari mimi nife, mimi na faida gani?
Bwana anasema
Mimi na faida gani duniani? Si swali.
familia anakutegemea.
Si swali. Nipo tunazurura, kazi maalumu mjini sina. Nasubiri nini?
Familia anakutegemea.
Kama mimi niondoke Yanga pate ubingwa, acha ipate.
Mimi najua Nasoro mtu wa maana kabisa.
Kwa Mungu sio maana mimi.
Mimi namtegemea sana Nasoro anipe madini.
Kwa Mungu mimi sio maana. Kwa Mungu mimi takataka tu. Babu Ali, kwa Mungu mimi takataka. Tena ya mwisho.
Bwana.
Sisi mimi hapa kama nitawekwa uhai.
Lakini sio wewe ufe eti Yanga ichukue ubingwa.
Babu Ali, mimi kama nitawekwa uhai, Yanga imechukua ngao ya jamii. Viongozi wametusikiliza sisi kufanya paredi. Mimi nabeba dumu mpaka Msimbazi pale. Wao wamekuja kutupigia sisi kule. Kule sasa tujakodisha watu kufanya biashara. Wao pale kisasi walichoanza. Wao pale kuna wafanya biashara. Sisi tunaenda kuwatia shoti wale. Wao ndio watawajibika kulipa. Tunamwaga dumu pale kote pale. Yaani Msimbazi mzima inakuwa inanuka. Ila nimewasikitikia sana mashabiki wa Simba.
Lakini
Wameshangilia sana Shalulile, wamepiga kelele. Matokeo yake Shalulile upande wao kaotambawa. Hao ndio watoto wa mjini Babu Ali. Babu Ali, usicheze na watoto wa mjini. Usipige kelele za watoto wa mjini, mchezaji bado hujamsaini. Watoto wa mjini wapigie kelele, mchezaji tayari ameshasaini.
kwa ule msemo wa Simba akademi yenu umetimia.
Simba za akademi yetu.
Au ndio scout yenu yani wanafanya.
Simba akademi yetu. Sisi hatuwezi tukafanya usajili Simba hajalia hata kidogo. Si hatuwezi.
Yaani ndio kwamba wao scout wanatazama wachezaji, nyinyi mnasajili.
Na waomba viongozi wa Yanga, utambulisho wa Shalulile usio usiku sana. Uwe mapema kwa sababu tutembee huku tunatamba, kwa sababu kuna watu walipiga kelele sana Shalulile. Engineer Hersi, Mwenyezi Mungu namuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu walinde. She wangu Babu Ali, hebu tuangalie na Azam. Hii timu gani?
Yaani kivipi sijakuelewa? Unailaumu Azam au unaipongeza?
Siwezi kuipongeza Azam kwenye maisha yangu Babu Ali.
Mshaanza kuogopa eh?
Siogopi na wala sitishiki.
Nini?
Hakuna mwaka Azam hajasajili vizuri. Babu Ali, hakuna mwaka Azam hajasajili vizuri. Azam yeye msimu uliopita ndio timu iliongoza kusajili vizuri na ndio timu iliyokuwa na mwalimu mkubwa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kuliko wote, lakini ndio timu iliongoza kugawa pointi.
Kuliko wote.
Azam kipindi inapanda 2006, mimi nilijua Azam anakuja kuleta mageuzi ya mpira ndani ya ardhi ya Tanzania. Nilijua Azam anakuja kwenye ligi yetu, anakuja kukifanya kama Mamelodi Sundowns alichokifanya ndani ya South Africa, kutoa utawala wa Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs kwenda kuweka utawala wake. Na mimi Azam alipopanda na nikajua Azam ana kila kitu, kwa sababu utajiri anaomiliki Azam ndio anamiliki viwanda vingi hapa Tanzania, ndio anaosafirisha watu kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Na hakuna mwaka usajili Azam aliofanya kuna timu ya Tanzania ilimzidi Azam kuna usajili. Shida ya Azam wamekuja kuwa matawi. Shida ya Azam baadhi ya viongozi wana mahaba ya Simba na Yanga, na ndio maana Azam haifanyi vizuri.
Nasoro ataka Azam ifanye vizuri au Yanga ifanye vizuri?
She wangu hapana. Ujue Yanga timu ya wanachama. Sawa? Huwezi ukaifananisha timu ya wanachama na timu ya mtu binafsi. Azam timu ya mtu binafsi kama Mamelodi Sundowns. Hata kama ingekuwa inashindwa hapa ndani, basi hata nje angeenda kutuonesha kwa yeye ndo tajiri. Sasa tukimzungumzia Azam ndo tunamzungumzia tajiri. Hata ligi anaionyesha yeye Azam. Si ushaelewa?
Lakini juzi sasa shasema kwamba ligi hapa wananyongwa na waamuzi.
Hawanyongwi bwana. Wewe ukiniambia kunyongwa kwenye mpira mimi kitu hicho sikubaliani nacho. Kaiangalie mechi ya Argentina na Spain. Mwamuzi alilala kwa Argentina. Si ushaelewa? Mwamuzi alilala kwa nani? Kwa Argentina. Lakini mpira ukiupiga mwamuzi baadaye anaona aibu.
Kwa hiyo kumbe unakubali timu yako Argentina bwana ilikuwa inabebwa na waamuzi.
Tulibebwa juzi, ila quality ilienda kuamua. She wangu zilipigwa pasi 57 Argentina hatujagusa. Sasa kama Azam anapiga pasi hizo, huyo mwamuzi anabebaje timu nyingine? Shida ya Azam hata kwenye mazoezi yao yanafanywa mazoezi wanaopenda Yanga huku wanaopenda Simba huku ndio wanafanya mazoezi. Huwezi ukapata maendeleo ya timu.
Yaani wachezaji wanajiana.
Wachezaji wanajiana, si wapo watu waliotoka pale. Alitoka Prince Dube akaongea, katoka Abubakar Saumu Shwaboy kaongea. Kuna mazoezi wanagawana, kundi la Yanga huku, kundi la Simba huku. Utapataje timu hii kufanya vizuri? Mimi namwambia Bakhresa haibadilishe timu. Kama anaona hawa Watanzania wanazingua, hunaruhusiwa kuleta uongozi wote wa wazungu.
Kwa hiyo Yanga mnataka challenge.
Ya, ujue Yanga ikiwa bora na Azam ukipata kuwa bora, ujue kitu ninachokitetea mimi, kombe lishuke hapa.
Kombe lishuke hapa.
Ya.
Hapo sasa muondo ushabiki. Yaani hata Simba akileta kombe utafurahi.
Timu moja, Azam au Yanga ishushe kombe hapa.
Sio Simba. Sio sawa, kombe lishuke hapa.
Sasa kwa usajili Simba anaofanya mchezaji hajacheza miezi 6 unaenda kumsajili. Wewe unaona kuna mtu ana mipango ya kuchukua kombe?
Nani wewe? Nani?
Yule mchezaji aliyochukua kutoka Azam, yani Azam kapiga thank you, Simba anasajili. Yaani Azam kapiga thank you, Simba anaenda kusajili, ndio timu kubwa Tanzania.
Nasoro, neno lolote la mwisho unasema nini? Mimi sitaki tu nataka wenyewe Simba wenyewe ndo waje kuizungumzia Simba yao. Neno lolote la mwisho.
Neno la mwisho nawaambia mashabiki wa Yanga, muda wote simu yako tia bando. Muda wote simu yako tia bando, Shalulile muda wote atatambulishwa.
Bwana, umesikia Nasoro kile ambacho anakisema, na yeye bwana akisema kwamba Shalulile muda wowote anaweza akatua pale Jangwani. Ndio maneno ambayo anamaliza nayo. Tia bando la kutosha sana, tia bando la nguvu uweze kushuhudia sajili ambazo zinashushwa na wananchi. Niachie maoni yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Tembelea page zetu pia za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JRMTita TV. JNR Mtita Unisex Saloon ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana, na kikubwa zaidi hapa wanakukaribisha sana katika saluni zao zinazopatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi. Tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali.
mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni pia tunapatikana Kigamboni Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada. Tupo Kigamboni Mikwambe Mali Asili na pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Pale tunatoa huduma nyingi sana kwa wakina mama, wakina dada, wakina baba, watoto, vijana wote pia mnakaribishwa sana katika saluni zetu. Ndio maana ya unisex. Kunyoa shilingi 2000, halafu huduma ya kuosha bure kabisa. Lakini pia tuna huduma nyingine kama za kupaka black wave, wale ambao wanapenda fashion kama za bleach, kufanya scrub, tuna scrub za aina zote, tunafanya pedicure na manicure, pia tunafanya steamer au tunaita facial kwa bei nafuu kabisa. Facebook tunapatikana kwa jina la JNR Mtita Unisex Saloon. E bana, karibu upendeze, kwa sababu furaha yetu ni kuona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.